Karibu katika kipindi chako cha Tiba na Afya Class 8. Utakuwa na mimi mtabibu wako Dr. Shubiri, na leo tutaangazia swala la kwa nini mwanaume anawahi kufika kileleni. Hili ni tatizo kubwa sana, kitaalamu tunaita hypered keyboard right, yaani kwa lugha rahisi ili unielewe, hii tatizo la hypered linaweka ongezeko la shobo wakati wa kutongoza, yaani mwanaume anamaliza hamu yake pale pale anapotongoza. Hii ni tatizo kubwa sana, lazima likusababishie upungufu wa kinga mwilini na utawahi kufika tu. Kwa hivyo, kwa ushauri kwanza, yatakiwa ubalance shobo wakati wa kutongoza, ubalance. Hivyo acha kumwambia mwanamke kwamba wewe ndo kimbilio langu. Kama una mbio sana, kimbizana uchumi, tafuta hela. Sababu ya pili ni Diogenes in Air Force condition. Hii kitaalam tunaita bia za ofa. Bia za ofa zinasababisha utengenezaji wa mbegu usio sahihi, yaani mbegu hazitengenezi kwa wakati sahihi. Pia bia za ofa zinasababisha hata viungo vya mwili vyenyewe vinakudharau, hasa hasa kizazi. Kizazi kikijua wewe ni maskini kinakudharau kwa sababu unajiendekeza, unaendekeza umaskini wako kwa sababu ya bia za ofa. Kinaweza ikastuck kikaacha kufanya kazi. Sijui umeelewa hapo vizuri. Pia kibofu. Kibofu kikiamini wewe ni maskini kina uwezo wa kujitengeneza kila saa mkojo, ili mradi tu kikukeep busy kwenda kukojoa. Kwa hivyo atakiwa ubalance vyote hivyo. Lakini pia nimekuja na suluhisho. Kabla ya suluhisho, kuna sababu ya mwisho tunaita high wiper. Hii sababu ni kitaalam tunaita high wiper, lakini kwa Kiswahili tunaita kwamba ni ukosefu wa geto. Yaani utawahi kufika tu kwa sababu kama umepata geto la rafiki yako na lipo karibu na nyumba za ibada, hapo lazima utawahi kufika tu. Kwa hiyo tafuta geto ili uepukane na hii high wiper. Nimekuja suluhisho. Kuna dawa inaitwa Vumbi Huru. Hii imetengenezwa na mimea asili ya Kitanzania. Kuna pilipili mtama, kuna pilipili mbuzi, kuna miba midogo midogo ya jangwani, kuna ukoko wa ugali, bila kusahau kuna unga wa tende. Hii unapaka mara tatu kwa siku ndani ya siku 4. Inauma, inawasha baba. Hivyo niamini mimi, kwa siku 4 ukipaka hii dawa, siku ya tano nenda kaitendee kazi. Niamini mimi, ule muwasho hakikisha mpaka unakuwa mwekundu, ule muwasho na vile inavyouma, ukienda siku ya tano hautawahi kufika, utakaa kama masaa 5 au 6 hivi, kwa sababu pale wewe unakuwa kama vile unajikuna. Dawa inapatikana kwenye vituo vyetu vya afya vilivyopo karibu nawe, nitakuelekeza pia. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Tutaendelea wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Class 8. Asanteni sana.